Clap our hand to Jesus. Wherever you are, give God praise.
Popote ulipo msifu Mungu.
Give God praise better you can.
Msifu Mungu kadiri uwezavyo.
As you know, He deserves all the praise.
Kama unavyojua, anastahili sifa zote.
He's a greater I am that I am.
Ni mkuu niko ambaye niko.
We have only Him.
Tuna yeye peke yake.
It is all about Jesus.
Yote kuhusiana na Yesu tu.
With everything is all about Jesus.
Pamoja na mambo yote ni kuhusiana na Yesu tu.
As long we believe in Jesus, yes, our future is bright.
Kwa kuwa tunamwamini Yesu, hatima zetu ni njema.
You can have your seat.
Unaweza kuketi.
I praise God for giving us the gift of the new day
Ninamsifu Mungu kwa kutupatia zawadi ya siku mpya
for the sake of His glory and His praise.
kwa faida ya sifa zake na kwa faida ya utukufu wake.
Indeed, it's a beautiful day to us.
Hakika ni siku njema kwetu.
We are living today, not yesterday.
Tunaishi leo na wala si jana.
We are living today, not tomorrow.
Tunaishi leo na si kesho.
So what matters in our life is to pour our heart to God.
Kwa hiyo chenye maana zaidi kwenye maisha yetu ni kuimimina mioyo yetu kwa Mungu.
Remember, our tomorrow is in the hand of God, not in our hand.
Kumbuka, kesho yetu iko katika mikono ya Mungu na si katika mikono yetu.
Let us rejoice our today,
Acha tuifurahie leo yetu,
the day that God He made for His glory.
siku ambayo Mungu ameifanya kwa ajili ya utukufu wake.
As I'm saying, we are living today, not tomorrow.
Kama anavyosema, tunaishi leo si kesho.
So don't wait to celebrate it tomorrow.
Kwa hiyo usisubiri ili usherekee kesho, sherekea leo.
No, celebrate today. Don't plan to pray tomorrow.
Usipange kuomba kesho, omba leo.
Pray today. So everything is all about today.
Kwa hiyo kila kitu ni kuhusiana na leo.
About tomorrow, it's only God knows,
Kwa habari ya kesho ni Mungu pekee ndio anayejua na sio sisi.
not us. Our today is beautiful.
Siku leo yetu ni njema na kesho yetu ni nzuri,
Our tomorrow is beautiful. If God will give us chance to enter there.
kama Mungu atatupa kibali cha kuingia.
But if we cannot enjoy our today,
Lakini tusipoifurahia leo yetu,
how are we going to celebrate our tomorrow?
tunawezaje kuisherekea kesho yetu?
It is very hard because we are living today.
Ni ngumu sana, kwa sababu tunaishi leo na si jana.
It's not yesterday. Today.
Leo.
So we must open our heart to acknowledge God today.
Kwa hiyo lazima tufungue mioyo yetu na kumtambua Mungu leo.
We must open our heart to lead His word today.
Lazima tufungue mioyo yetu kulisoma neno lake leo.
We must open our heart to hear His word today.
Lazima tufungue mioyo yetu kulisikia neno lake leo.
We must open our heart to praise Jesus today.
Lazima tufungue mioyo yetu tumsifu Yesu leo.
We must open our heart to acknowledge His name upon our life today.
Lazima tufungue mioyo yetu tulitambue jina lake katika maisha yetu leo.
We must open our heart and to confess that Jesus is our King.
Lazima tufungue mioyo yetu na tukiri kwamba Yesu ndiye mfalme wetu leo, wala si kesho.
Today, not tomorrow. Today.
Leo.
You are today, it will tell you you are tomorrow.
Leo yako itakwambia kwa habari ya kesho yako.
What is your foundation?
Msingi wako ni upi?
Today is your foundation.
Leo ndio msingi wako.
Today can make you to see heaven.
Leo inaweza kukufanya ukaiona mbingu,
Today can make you to miss heaven.
na leo inaweza kukusababisha kuikosa mbingu.
I mean, the day you live
Namaanisha siku unayoishi inaweza kukufanya, inaweza kufanya umuone Mungu au umkose Mungu.
can make you to see God or to miss God. Can make you to see heaven or to miss heaven.
Inaweza kusababisha uione mbingu au ikose mbingu.
So it's all about today,
Kwa hiyo yote ni kuhusiana na leo, si kesho wala si jana.
not tomorrow, not yesterday. We are not living there. We are living here.
Hatuishi katika jana iliyopita, tunaishi leo.
We are not living tomorrow, we are living today.
Hatuishi kesho, tunaishi leo.
Our miracle is today, not tomorrow.
Muujiza wetu upo leo wala si kesho.
Why?
Kwa nini?
Because we don't know our tomorrow.
Kwa sababu hatuijui kesho.
We cannot say tomorrow is going to be my miracle day.
Hatuwezi kusema kesho tutapokea muujiza wetu, hapana.
Nobody knows about tomorrow.
Hakuna anayejua kesho.
You know, Christian, there is some things we are confessing.
Unajua Wakristo, kuna vitu tunavikiri
It's just useless before God.
havina maana mbele za Mungu,
It's just useless.
havina maana.
I know my tomorrow.
Ninajua kesho yangu itakuwa hivi na hivi na hivi, ingawa napitia hili na hili na hili.
So and so and so. Even though I'm going through this, listen to me one thing.
Nisikilize kitu kimoja.
It is true.
Ni kweli kwa wale wanaomwamini Kristo,
For those who believe in Christ, their destiny is bright even if they are going circumstance.
hatima zao ni njema ingawa wanapitia hali mbalimbali, lakini
But we should not allow our circumstance to remove our joy in Christ today.
tusiziruhusu hali zetu zikatuondolea furaha kwa Kristo kwa leo.
Yes.
Ndio.
You're not going to say, okay, even though I'm going through this,
Useme ingawa napitia hili,
With all what you are going through, but still acknowledge it's all about Jesus.
Pamoja na yote unayoyapitia, lakini bado yote ni kuhusiana na Yesu.
Praise hallelujah. Even if you are going any kind of situation,
Hata kama unapitia hali ya namna yoyote,
it is all about Jesus.
yote ni kumhusu Yesu.
You are crying, it's all about Jesus.
Unalia, yote yanamhusu Yesu.
Whether you have or don't have,
Iwe unacho au hauna,
it is all about Jesus.
ni yote kuhusiana na Yesu.
Whether you seek or you don't seek, it's all about Jesus.
Iwe unaumwa au haumwi, yote ni kwa habari ya Yesu.
Whether you abandon or rejected, whether you lose the job or you lose anything you have, but it's all about Jesus.
Iwe umetelekezwa au umekataliwa, iwe umepoteza kazi au umepoteza chochote ulichokuwa nacho, yote yanamhusu Yesu.
Because the great thing in your hand
Kwa sababu jambo kubwa mikononi mwako ni Yesu
is Jesus. Nothing else.
na sio kitu kingine.
You may lose all the money.
Unaweza kupoteza fedha zote, unaweza kupoteza utajiri wote, lakini kwa kuwa unaamini yote yanamhusu Yesu,
You may lose all the wealth. But as long you believe it's all about Jesus, your future is very bright.
hatima yako ni angavu mno.
Inside his name,
Ndani ya jina lake
everything is clear.
kila kitu kiko safi.
Remember,
Kumbuka,
our package
kifurushi chetu ndani
inside God's will.
ya mapenzi ya Mungu na sio nje ya mapenzi ya Mungu.
It's not out from God's will. Our package is not out of God's will.
Kifurushi chetu hakipo nje ya mapenzi ya Mungu.
If you choose to walk in God's will,
Ukichagua kutembea kwenye mapenzi ya Mungu,
there are a lot of things there inside.
kuna vitu vingi viko humo ndani, lakini kwa kuwa umechagua,
But as long as you choose, you are inside there.
uko ndani.
The goodness is inside.
Wema uko mle ndani,
The pain is inside.
maumivu yako mle ndani, matatizo yako mle ndani, kila kitu kwa habari ya wewe kiko ndani ya kifurushi chako.
Trouble is inside. Everything about you is inside your package. So don't doubt your journey.
Kwa hiyo usiwe na mashaka na safari yako,
Don't doubt your journey.
usiwe na mashaka na safari yako.
Most of Christians today,
Wakristo wengi leo
we are expecting all good.
tunatarajia mema tu, mema tu.
All good. We don't want pain.
Hatuhitaji maumivu, hatuhitaji matatizo, hatuhitaji chochote bila kufahamu
We don't want trouble. We don't want anything. Without knowing there are some things can happen in your life
kuna vitu vinaweza vikatokea kwenye maisha yetu ili kutuimarisha ndani ya mapenzi ya Mungu.
to strengthen us inside God's will. God is the best teacher inside his will.
Mungu ni mwalimu bora ndani ya mapenzi yake.
So if you choose to walk in God's will,
Kwa hiyo ukichagua kutembea kwenye mapenzi ya Mungu,
remember you have your own package.
kumbuka una kifurushi chako.
So expect all.
Kwa hiyo tarajia yote, tarajia yote, lakini ni kwa ajili ya mema na si kwa ajili ya ubaya.
All expect. But it's for good, not for bad. That's why in our prayer, most of the time, we stand against anything that is not the will of God in our life.
Ndio maana kwenye maombi yetu wakati mwingi tunasimama kinyume na chochote ambacho sio mapenzi ya Mungu kwenye maisha yetu.
Praise God. What we need, we need any situation we are going through
Tunahitaji nini? Tunahitaji kila hali tunayoipitia
must be God's will.
lazima iwe ni mapenzi ya Mungu.
Any disease,
Ugonjwa wowote, utupu wowote, kukataliwa, maumivu lazima iwe ni mapenzi ya Mungu.
emptiness, rejection, pain must be God's will. So we don't want as a Christian to go through something that is not from God.
Kwa hiyo hatuhitaji kama Wakristo tupitie jambo ambalo halitokani na Mungu.
Inside our package,
Ndani ya kifurushi chetu,
inside our package of God's will,
ndani ya kifurushi chetu cha mapenzi ya Mungu,
we don't need anything from devil.
hatuhitaji chochote kinachotoka kwa shetani.
That's why he gives us ability.
Ndio maana ametupatia uwezo.
He gives us ability to stand against devil,
Ametupatia uwezo kusimama kinyume cha shetani,
to cast anything that is not from God's will.
kufuta kila chochote ambacho si mapenzi ya Mungu.
But we don't have ability to remove anything that is from God.
Lakini hatuna uwezo kuondoa chochote ambacho kimetoka kwa Mungu.
We are not above what God allowed to our life.
Hatupo juu ya kila ambacho Mungu amekiruhusu kwenye maisha yetu.
Because anything that God allow you to go through,
Kwa sababu kila alichokiruhusu Mungu kipitie,
it is only God who has the ability and the power to remove it.
ni Mungu pekee mwenye uwezo na nguvu ya kukiondoa.
But lack of understanding of our Christian today
Lakini kukosa kuelewa katikati ya Wakristo leo
is all about devil, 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 devil.
shetani, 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 shetani.
If you're going through anything,
Kama unapitia jambo lolote, funga na kuomba.
fast and pray. If you're going in a situation,
Kama unapitia hali yoyote, mwambie Mungu,
tell God, if there anything I'm going through
kama kuna jambo lolote nalopitia ambalo linatokea gizani, najitenganisha nafsi yangu, ninatenganisha moyo wangu, ninatenganisha roho yangu, ninatenganisha nafsi yangu, ufahamu wangu, mwili wangu.
is from darkness, I am disconnecting my soul. I'm disconnecting my heart. I am disconnecting my spirit. I am disconnecting my soul, my mind, my body. So meaning, it's a God who answered our prayer.
Kwa hiyo maana yake yeye ni Mungu anayejibu maombi yetu, anasikia maombi yetu.
Is hearing our prayer. Our voice is louder before his throne.
Sauti zetu ni za juu mno mbele zake.
But if you see yourself praying,
Lakini ukijiona kwamba unaomba na hilo jambo haliondoki, mtukuze Mungu,
that thing is not coming out. Give God glory. Because it cannot be above what God allowed to your life.
kwa sababu hauwezi kuwa juu ya kile Mungu alichoruhusu kwenye maisha yako.
If you see yourself praying, that thing is not coming out.
Ukiona unaomba na hilo jambo haliondoki, mwambie Bwana nakushukuru, nakushukuru.
Say, God, thank you. Thank you. Now I know.
Sasa nimetambua ingekuwa shetani,
If it was devil, because devil is defeated for those who believe in Christ.
kwa sababu shetani ameshindwa kwa wale wanaomwamini Kristo.
Devil is defeated indeed.
Shetani ameshindwa kweli kweli.
If you say, come out, devil, in the name of Jesus, immediately he will run away from you.
Ukisema toka shetani katika jina la Yesu, ghafla anakimbia kwako.
Some of you, you know, some of you, you're dreaming a bad dream. Maybe you see some strange dream.
Baadhi yenu mnaota ndoto za kutisha, unajikuta kwenye ndoto katika jina la Yesu, na lile jambo linatoweka.
You find yourself in the dream. In Jesus' name, that thing disappear. Praise God. Hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Maybe you see a man appearing in the dream.
Labda unaona mwanaume ametokea katika ndoto,
He wants to hold you.
anataka kukukamata, unajikuta kwenye ndoto kwa sababu wewe ni roho.
You find yourself in the dream because you're a spirit. Say, no, this is not from God.
Unasema hapana, ile halijatoka kwa Mungu, katika jina la Yesu, na yule mtu anatoweka.
In Jesus' name, that man is disappearing. So meaning, the more you're mentioning the name Jesus in a situation,
Kwa hiyo maana yake, kadiri unavyotaja jina la Yesu katika hali unayopitia,
anything from devil to be vanished.
chochote kinachotoka kwa shetani kinatoweka.
But if it's not from devil,
Lakini kama hakikutoka kwa shetani, usitarajie kwamba hilo jambo litaondoka.
don't expect that thing can come out. Don't expect.
Usitarajie, utakuwa unapoteza muda wako.
You'll be wasting your time. You are not above what God allowed to you.
Haupo juu ya kile ambacho Mungu amekiruhusu.
You are above anything that is a trap from the enemy.
Uko juu ya chochote ambacho ni mtego wa shetani.
I repeat again.
Ninarudia tena,
We are not above what God allowed to your life.
haupo juu ya kile ambacho Mungu amekiruhusu kwenye maisha yako,
But you are above anything that is the cause of devil.
lakini uko juu ya chochote ambacho kinatokana na shetani.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Anything that is from darkness,
Chochote kinachotokea gizani una uwezo wa kukishinda,
you have ability to overcome. But anything that is from God
lakini chochote kinachotoka kwa Mungu
is inside your package, in God's will.
kiko ndani ya kifurushi chako, ndani ya mapenzi ya Mungu.
So celebrate, acknowledge.
Kwa hiyo sherekea, tambua
In every situation God is teaching.
katika hali yoyote unayopitia Mungu anakufundisha.
The Bible is telling us, Jesus, even though he was a son, he learned to obey.
Biblia inatuambia Yesu, ingawa alikuwa mwana, alijifunza kutii.
In the time he learned to obey.
Wakati alijifunza kutii, kwa nini hakupambana?
Why? He did not fight? Because of one thing.
Ni kwa sababu ya jambo moja.
Everything that he went through, it was in his package.
Chochote alichokipitia kilikuwa ndani ya kifurushi chake.
Our package inside God's will
Kifurushi chetu ndani ya mapenzi ya Mungu
is hidden.
kimejificha.
That's why Christian, we are complaining.
Ndio maana Wakristo tunalalamika.
We know every situation is from devil.
Tunajua kwamba kila hali tunayopitia inatokana kwa shetani.
No, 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 no.
Hapana, hapana.
No, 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 no.
Hapana, hapana.
How about Jesus?
Vipi kwa habari ya Yesu?
What he said when he went to the mountain to pray,
Alisema nini? Alipoenda mlimani kuomba,
his tears changed, become the blood.
machozi yake yalibadilika yakawa damu.
What he said, let your will be done.
Akasemaje? Mapenzi yako yatimizwe.
He find what he was going through.
Aligundua alichokuwa anapitia
It was not from devil.
kilikuwa hakijatoka kwa shetani,
It is inside God's will.
kilikuwa ndani ya mapenzi ya Mungu.
So he went deep to pray.
Kwa hiyo alizama zaidi kuomba.
Why he prayed?
Kwa nini aliomba?
He wanted to know one thing.
Alitaka kujua jambo moja.
Is it from devil or God himself?
Je, limetoka kwa shetani au kwa Mungu mwenyewe?
If from devil, I rebuke it.
Kama limetoka kwa shetani, ninalikemea.
I I resist it.
Ninalipinga.
But after praying, praying, praying,
lakini baada ya kuomba, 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 akatambua
he realized this is inside my package.
Hili liko ndani ya kifurushi changu.
He said, let your will be done.
Akasema, Mapenzi yako yatimizwe.
So we don't have time to pray.
Kwa hiyo hatuna muda wa kuomba.
That's why everything that is we're going through, we are complaining.
Ndio maana kila tunachopitia tunalalamika.
Why we don't have time to pray?
Kwa nini? Hatuna muda wa kuomba.
If we have time to pray, if you have time to pray, we could know that this thing that we are going through is from God himself.
Tungekuwa na muda wa kuomba, tukiwa na muda wa kuomba, tungelitambua kwamba jambo hili tunalopitia limetoka kwa Mungu mwenyewe.
But anything you are going through from God,
Lakini chochote unachokipitia kinachotoka kwa Mungu, au chochote kinachotoka kwa Mungu, iwe kinakupa furaha au maumivu, ni kwa ajili ya ukuu wako.
or anything from God, whether gives you joy or pain, is for your greatness. The Bible is telling us it was God himself.
Biblia inatuambia ilikuwa ni Mungu mwenyewe.
He took his children, that were the children of Ibrahim.
Aliwachukua watoto wa Ibrahimu.
He put them there. He kept there in where? Egypt.
Akawaweka kule Misri.
It is him. He kept there in Egypt.
Aliwahifadhi Misri.
They were slaves there.
Walikuwa watumwa kule.
But God, he kept them there
Lakini Mungu aliwapeleka kule
to teach them how to work hard.
ili kuwafundisha wajue jinsi ya kufanya kazi kwa bidii.
Because God, he saw something.
Kwa sababu Mungu aliona jambo fulani.
I need my children or the children of Ibrahim
Nahitaji wanangu au watoto wa Ibrahim wawe imara, wajue kujenga, wajue jinsi ya kufanya kazi.
to be strong, to know how to build, to know how to work. How can I teach them?
Nawezaje kuwafundisha?
So he prepared the nation.
Kwa hiyo aliliandaa taifa na akamweka mfalme.
And he put the king there. He just spoke to Pharaoh. I'm sending the sons of Ibrahim there.
Akamwambia Farao, ninawaleta wana wa Israeli.
I want you to teach them.
Nataka wafundishe.
To teach them.
Wafundishe kufanya kazi.
To work. I want to teach them to work.
Nataka wafundishe kufanya kazi.
He make the heart of Pharaoh to be the hard like a stone.
Akaufanya moyo wa Farao kuwa mgumu kama jiwe,
So they can keep teaching them.
ili kwamba aendelee kuwafundisha.
Teaching them.
Endelee kuwafundisha.
Even though there was a time Pharaoh, he wanted to release them.
Ingawa kuna wakati Farao alitamani kuwaachilia, lakini bado Mungu akaendelea kuushikilia moyo wa Farao.
He said, still God keep holding the heart of Pharaoh. No, no, continue, continue.
Hapana, endelea.
Don't worry about the miracle that I'm performing through Moses.
Usiogope ya miujiza nayoitenda kupitia Musa.
No, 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 no.
Hapana.
No, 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 no.
Hapana.
But keep teaching them.
Lakini endelea kuwafundisha.
When time came,
Wakati ulipofika,
today we are seeing the nation Israel.
leo tunaona taifa la Israeli,
Even though they are living in the desert land,
ingawa wanaishi katika nchi ambayo ni jangwa, lakini wanafanya kazi kwa bidii.
but they work hard. They work hard.
Wanafanya kazi kwa bidii.
Because they were slaves for the purpose.
Kwa sababu walikuwa watumwa ila kwa kusudi.
They were slave for the purpose.
Walikuwa watumwa ila kwa kusudi.
So, meaning, even now, you may be going any kind of a situation,
Kwa hiyo maana yake, hata sasa unaweza kupitia hali ya namna yoyote, lakini ni kwa kusudi.
but it's for the purpose. It's for the purpose.
Ni kwa kusudi.
It's inside your package.
Iko ndani ya kifurushi chako.
Because Pharaoh was just a human being.
Kwa sababu Farao alikuwa mwanadamu tu.
Even now you are here.
Hata sasa uko hapa,
If you see maybe the stone from sky there,
ukiona jiwe angani linadondoka pu hapa,
dropping your no, you stand here. Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Even if I tell you, no, come down, come down, God is here.
Hata nikisema tulieni, tulieni, Mungu yuko hapa,
You will find 50 people going to the toilet.
utakuta watu 50 wanaelekea chooni.
They left their handbag here.
Wameacha begi zao hapa.
When you go to the toilet to check them, what?
Ukienda kule uani kuangalia, hautamkuta mtu yeyote, bali utaona viti mabegi yamebaki kwenye viti.
You don't see any person. But you see the handbag in the chair. Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
But see how Pharaoh.
Angalia jinsi ambavyo Farao,
God, he raised him to teach the sons of Abraham.
Mungu alimuinua kuwafundisha wana wa Ibrahim.
That's why God, he don't need the raised people.
Ndio maana Mungu hawahitaji wavivu.
No, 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 no. It's not the God we save.
Hapana, hapana. Huyo siye Mungu tunayemtumikia.
No, no, no. From beginning, he's a miracle God.
Tokea mwanzo ni Mungu wa miujiza.
He loved the people, their hard work.
Anawapenda wanaofanya kazi kwa bidii.
I'm telling you, if you're a Christian, be a true Christian.
Hakika nakwambia, kama wewe ni Mkristo, uwe Mkristo wa kweli.
If you're doing work in any department,
Kama unafanya kazi kwenye idara yoyote, fanya kwa moyo wako wote.
do it with all of your heart. God don't have relationship with all the lazy people.
Mungu hana mahusiano na wavivu wote.
No, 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 no. He's not the God whom we serve.
Hapana. Huyo siye Mungu tunayemtumikia.
He loves to work.
Anapenda kazi.
He's our God.
Ndiye Mungu wetu.
There is no way we can build
Hatuwezi kujenga ufalme wa Mungu.
the kingdom of God. There is no way we can build the nation
Hatuwezi kulijenga taifa
without working hard.
bila kufanya kazi kwa bidii.
No way.
Haiwezekani.
No way.
Haiwezekani.
That's why even though we are Christian, but in any department that you are,
Ndio maana ingawa ni Wakristo, lakini katika idara yoyote ambayo upo, haijalishi unapitia nini,
no matter what you are going through, work hard.
fanya kazi kwa bidii.
Work hard. Work hard. Work hard.
Fanya kazi kwa bidii.
Work hard.
Fanya kazi kwa bidii.
If you do the work of God, be pure in that work.
Kama unaifanya kazi ya Mungu, uwe thabiti katika hiyo kazi.
Be pure.
Uwe thabiti katika hiyo kazi.
And the people, they must see the God whom you serve.
Na watu lazima wamuone Mungu unayemtumikia.
If you are employed in government or you are serving the government,
Kama umeajiriwa serikalini au unatumikia serikali,
do it with all of your heart.
fanya kwa moyo wako wote.
Build the two things.
Jenga vitu viwili:
Your relationship with God and your relationship with the work that you have.
mahusiano yako na Mungu na mahusiano na hiyo kazi ulionayo.
So meaning, even if you be going through something,
Kwa hiyo maana yake, hata kama unapitia jambo fulani,
so no person should have something to speak about you.
mtu asiwe na jambo la kuzungumza kwa ajili yako.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
Challenge is normal to our Christian.
Changamoto ni jambo la kawaida kwa Wakristo.
It's our strength.
Ndio nguvu zetu.
In any department, any department, challenge.
Katika idara yoyote, idara yoyote, Changamoto.
How do you handle challenge?
Unawezaje kuikabili changamoto?
If you believe in Christ, He will strengthen you.
Kama unamwamini Kristo, atakuimarisha.
The place that you fail,
Mahali ambapo umeshindwa, atakutia nguvu.
He will strengthen you. But He cannot strengthen if you don't show yourself
Lakini hata kutia nguvu kama hautajionyesha
that you want to do it.
kwamba unahitaji kuifanya.
There's no, you can just pass exams when you don't study, you're just home.
Hakuna namna ambavyo unaweza kufaulu mitihani kama hautakuwa unasoma nyumbani.
You're just home. Just home, okay, I know.
Uko nyumbani tu.
I will qualify. Jesus is Lord.
Nitafuzu tu kwa sababu Yesu ni Bwana.
Jesus is Lord. Jesus is Lord.
Yesu ni Bwana.
How great I am that I am.
Mkuu niko ambaye niko ni Bwana.
He is Lord. My dear, my dear, you will fail.
Mpendwa, mpendwa, utashindwa.
With your faith in Christ,
Pamoja na imani yako kwa Kristo, utashindwa.
you will fail. We should not misuse our faith.
Tusitumie vibaya imani zetu.
We should not misuse our faith in Christ.
Tusitumie vibaya imani zetu kwa Kristo.
That's why religious people,
Ndio maana watu wa dini wanatucheka.
they are laughing at us. If you give God 70% or 80%
Ukimpa Mungu 70% au 80%
and you keep 20 or 30 for your own life,
na ukabakiwa na 20% kwa ajili ya maisha yako,
remember one thing.
Kumbuka jambo moja.
Use that set percent
Itumie hiyo 30%
to work hard.
kufanya kazi kwa bidii
Better you can.
vizuri kadiri uwezavyo,
Because our relationship with God is our foundation.
kwa sababu mahusiano yetu na Mungu ndiyo msingi wetu.
Our relationship with God is our foundation.
Mahusiano yetu na Mungu ndiyo msingi wetu.
That's why we give God maybe 70% or 80% if you are employed.
Kwa sababu tunampa Mungu 70% au 80%.
Praise God, hallelujah. But
Lakini 20%
20% use it
itumie
faithfully to work hard.
kwa uaminifu kufanya kazi kwa bidii,
Obedient to your position.
kuwa mtii kwenye nafasi yako.
You will see Jesus.
Utamwona Yesu.
You will see Jesus.
Utamwona Yesu.
You will see Jesus existing in your life.
Utamwona Yesu akijidhihirisha katika maisha yako.
Otherwise, You'll be complaining, devil, devil, devil.
Vinginevyo Utakuwa unalalamika shetani, shetani, shetani.
Complain, devil, devil, devil.
Utalalamika shetani, shetani.
When God wants to allow something to your life,
Mungu anapotaka kuruhusu jambo fulani kwenye maisha yako,
you cannot be above that thing.
hauwezi kuwa juu ya jambo hilo.
As I said, don't forget to pray.
Kama anavyosema, usisahau kuomba
When you're going through something,
unapopitia hali fulani.
don't forget to pray.
Usisahau kuomba.
Prayer will tell you this thing is from God or from devil.
Maombi yatakwambia hili jambo limetoka kwa Mungu au limetoka kwa shetani.
If it is from devil, you rebuke it.
Kama limetoka kwa shetani, utalikemea.
You rebuke it.
Utalikemea kama ilivyoandikwa, walimshinda shetani kwa damu ya mwana kondoo.
As it written, they conquer the devil by the blood of the Lamb of God. I rebuke it. I'm disconnecting my soul.
Ninamkemea, ninaitenganisha nafsi yangu, ninatenganisha maisha yangu kwenye mtego wa adui katika jina la Yesu Kristo.
I'm disconnecting my life from the trap of the enemy. In the might of Jesus Christ, I rebuke it. I rebuke it.
Ninakemea, ninakemea chochote ambacho ni mpango wa shetani, toka kwenye maisha yangu.
Anything that is planned from devil, come out from my life. Devil, he cannot keep holding you.
Shetani hawezi kuendelea kukushikilia.
But if you see yourself fasting,
Lakini ukijiona kwamba unafunga, unaomba na hilo jambo haliondoki, mtukuze Mungu.
you're praying, that thing is not coming out, give God glory. You know, devil in our life is like a dog.
Unajua shetani kwenye maisha yetu ni kama mbwa,
You can't tell a dog, come out. Dog can remain there.
kwa sababu huwezi kumwambia shetani toka, huwezi kumwambia mbwa toka hapa afu akaendelea kubakia.
A dog. No, no, no.
Hapana.
Come out.
Ukimwambia toka, anaondoka.
It's a devil.
Hivyo ndivyo alivyo shetani.
But we don't have time to pray.
Lakini hatuna muda wa kuomba.
That's why it's very hard even to know what we are going through is from God's will or devil.
Ndio maana ni ngumu sana kujua tunachopitia ni mapenzi ya Mungu au kinatoka kwa shetani.
But Jesus, he fasted.
Lakini Yesu alifunga.
So even in the mountain there,
Ndio maana hata alipokuwa mlimani pale,
it was very easy to know the voice that this is devil talking to me.
ndio maana ilikuwa ni rahisi sana kutambua hii sauti ni shetani anasema nami.
That's why we have our Christian today,
Ndio maana tuna Wakristo leo
when they fast, they hear the voice.
wanapofunga wanaisikia sauti.
Already says God, God, God.
Wakati wote wanasema Mungu, Mungu, Mungu.
They forget.
Wamesahau.
They forget.
Wamesahau.
Jesus, when he fasted, 4 days dry, he met devil.
Yesu alipofunga siku 40 kavu, alikutana na shetani.
So don't trust the voice quickly.
Kwa hiyo usiamini sauti kwa haraka.
Quickly.
Kwa haraka.
No, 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 no.
Hapana.
After hearing something,
Baada ya kusikia kitu fulani, unaanza kuomba.
you start praying. If what I've heard is from devil, I rebuke it.
Kama nilichokisikia kinatoka kwa shetani, ninakikemea.
I rebuke it.
Ninakikemea katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. I rebuke it.
Ninakikemea.
Indeed, if that voice is from devil,
Hakika kama hiyo sauti ni ya shetani,
you will see that voice ceasing.
utaona hiyo sauti inatulia.
But if it's from God, you will see that voice still talking inside of you.
Lakini kama imetoka kwa Mungu, utaiona hiyo sauti ikiendelea kusema ndani yako, ikiendelea kuongea ndani yako, ikiendelea kuongea ndani yako.
Talking inside. Keeping speaking. But we are sharp to believe.
Lakini tu wepesi sana kuamini.
Very sharp to believe.
Wepesi sana kuamini.
Sharp.
Wepesi sana.
That's why we are seeing destruction now to our Christianity people.
Ndio maana tunaona uharibifu zaidi kwa Wakristo leo.
Everyone, I've heard God.
Kila mtu anasema nimemsikia Mungu.
I've heard God. I've heard God.
Nimemsikia Mungu.
But Jesus, he fasted 40 days dry.
Nimemsikia Mungu. Lakini Yesu alifunga siku 40 kavu.
He realized this voice, it is not my father.
Akatambua hii sauti si sauti ya baba yangu.
This is devil.
Huyu ni shetani.
Devil, he went to Jesus
Shetani alimwendea Yesu
as if he was God himself, want to test the faith of Jesus.
kana kwamba ni Mungu mwenyewe alitaka kuijaribu imani ya Yesu.
Because when we fast, or when we confess that we are true Christians,
Kwa sababu tunapofunga au tunapokiri kwamba sisi ni Wakristo wa kweli,
there are some things God is allowing in our journey
kuna vitu Mungu anaruhusu katika safari yetu
to check if we are deep in him.
kwa kutuangalia kama tumemaanisha kwake,
If indeed we are trusting him.
kama hakika tunamwamini yeye.
The same thing happened to Jesus.
Ni hivyo hivyo ilitokea kwa Yesu.
That's why spiritual guidance is very important.
Ndio maana mwongozo wa kiroho ni wa muhimu sana.
Very important.
Wa muhimu sana.
Our spiritual guidance is very
Mwongozo wa kiroho ni jambo la muhimu sana.
Very important.
Ni la muhimu sana.
It will help our destiny.
Itasaidia hatima zetu.
That's why among the things that they are us as a leader
Ndio maana kati ya vitu ambavyo sisi kama viongozi
is to be help or sharp to help the children of God.
ni kuwa wepesi zaidi kuwasaidia watoto wa Mungu.
When they pray, they hear something, but they don't know if it's God or it's not God.
Wanapoomba na kusikia kitu fulani, lakini hawajui kama ni Mungu au si Mungu.
We must be sharp to help them, because devil, he may use the voice to trap them.
Lazima tuwe wepesi zaidi kuwasaidia, kwa sababu shetani anaweza akatumia sauti kuwatega.
It is true.
Ni kweli.
Inside God's will, we have our own package.
Ndani ya mapenzi ya Mungu tuna vifurushi vyetu vyema
Good and the bad.
na vibaya pia.
See what Jesus, he went through.
Angalia alichokipitia Yesu.
He went through a lot.
Alipitia mengi mno.
But all that he went through, he realized it was inside his package.
Lakini yale yote aliyoyapitia alitambua yalikuwa ndani ya kifurushi chake.
Inside his package.
Ndani ya kifurushi chake.
But what makes him to realize
Lakini ni nini kilichomfanya atambue
that this thing it was preparing from heaven?
kwamba jambo hili liliandaliwa mbinguni?
Prayer.
Maombi.
He was good in praying.
Alikuwa mzuri kwenye maombi.
Praying is not only about fasting.
Kuomba si kufunga tu. Hapana.
You may not fast, but you mean in your communication with God.
Unaweza usifunge, lakini umemaanisha katika mawasiliano yako na Mungu.
Prayer is not only about fasting.
Maombi si kufunga tu.
You can fast if you see yourself
Unaweza kufunga ukiona mwenyewe
that there is something I need to know it more.
kwamba kuna jambo nahitaji kulifahamu zaidi.
But most of us,
Lakini wengi wetu
lack of understanding, we think fasting is the solution.
kukosa kuelewa, tunadhani kwamba kufunga ni suluhisho.
We must know one thing.
Lazima tutambue jambo moja.
We can get the answer
Tunaweza kupata jibu kutoka kwa Mungu,
from God, whether we pray with fast
iwe tumeomba kwa kufunga au bila kufunga.
or without fasting. God is available to answer us.
Mungu anapatikana kutujibu.
The Bible is telling us when Jesus he visited Apostle Paul,
Biblia inatuambia pale ambapo Yesu alipomtokea mtume Paulo alipokuwa akiitwa Sauli.
when he was Saul, Paul was not in fasting.
Sauli hakuwa kwenye mfungo.
He was not in fasting.
Hakuwa kwenye mfungo.
He was just a religious person.
Alikuwa ni mtu wa dini tu.
He was just a religious person.
Alikuwa ni mtu wa dini tu.
Very obedient to the Pharisees.
Mtii sana kwa Mafarisayo.
But Jesus, he appeared to him.
Lakini Yesu akamtokea.
Why are you doing this?
Kwa nini unafanya hivi?
So most of us, lack of understanding,
Kwa hiyo wengi wetu, kwa sababu ya kukosa uelewa,
we think God is appearing to us is only when we fast.
tunafikiri kwamba Mungu anatutokea tu pale tunapokuwa tumefunga.
Because Moses, he fasted in the mountain prayer.
Kwa sababu Musa alifunga katika ule mlima wa maombi siku 40 kavu, na akapokea maelekezo.
40 days dry. And he received the instruction. But see about Jesus Christ.
Lakini angalia Yesu alifunga.
He fasted. Remember, Jesus is our Savior.
Kumbuka Yesu ndiye Mwokozi wetu.
We are not children of Moses.
Sisi sio wana wa Musa.
We are the children of Jesus Christ.
Sisi ni wana wa Yesu Kristo.
Now we become the children of God through Christ what? Jesus.
Sasa tumekuwa watoto wa Mungu kupitia Yesu Kristo.
But see our master.
Lakini muone mkuu wetu alifunga siku 40 kavu na akakutana na shetani mwenyewe.
He fasted 40 days dry. And he met devil himself. Why that thing happened?
Kwa nini hilo jambo lilitokea?
That thing happened purposely.
Jambo hilo lilitokea kwa kusudi kabisa.
He was delivering us from the trap of the enemy.
Alikuwa anatukomboa kutoka kwenye mtego wa adui.
Because already in those days, people, they were dying.
Kwa sababu tayari nyakati zile watu walikuwa wanakufa
Because they were trying to fast like Moses to the instruction.
kwa sababu walikuwa wanajaribu kufunga kama Musa bila maelekezo.
They were still dying.
Walikuwa wanaendelea kufa.
Praise God, hallelujah. They were dying.
Walikuwa wanaendelea kufa.
So he said, okay, fine.
Akasema sawa.
God said, I must allow something
Mungu akasema lazima niruhusu jambo fulani
that can change the mind of Christianity.
ambalo linaweza kubadili ufahamu wa Wakristo,
To say, you may fast for days dry
kwamba unaweza kufunga siku 40 kavu na usikutane na mimi.
and not meet me. Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Praise God. Hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
I don't know if you are getting something.
Sijui kama unapata kitu fulani.
That's why spiritual guidance is very important
Ndio maana mwongozo wa kiroho ni jambo muhimu sana kama Mkristo.
as a Christian. Remember, our fasting cannot make us to overcome what we are going through.
Kumbuka, mfungo wetu hauwezi kutusababisha tukashinda tunachokipitia.
No, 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 no.
Hapana.
But our faith in our fasting
Lakini imani yetu ndani ya mfungo inaweza katufanya
can make us or can make God to see us through.
au inaweza kumsababisha Mungu atuonekanie.
It's not our fasting.
Sio suala la mfungo wetu.
No, no.
Hapana.
Our faith in fasting
Ni ile imani yetu ndani ya huo mfungo au inaweza kumfanya Mungu atuonekanie.
can make God to see us through. But there is no way in our fasting we can overcome what God wants us to go through.
Lakini hakuna namna katika mfungo wetu tunaweza kukishinda kile ambacho Mungu ameruhusu tukipitie.
And you cannot come out from it
Na huwezi kutoka kwenye jambo hilo,
until God time.
ni mpaka wakati wa Mungu ufike.
Remember, there are some things our master he went through is very shame.
Kumbuka, kuna baadhi ya vitu ambavyo mkuu wetu Yesu alivipitia vilikuwa vya aibu mno, vya aibu sana, vilikuwa ni vya kudhalilisha mno.
It's very shame. It was very embarrassment. The book of John,
Katika kitabu cha Injili ya Yohana
there 18, I think.
sura ya 18,
If you're there, verse 19 up to 23.
kama umefika hapo,
Nasoma katika jina la Yesu, kitabu cha Yohana mlango wa 18 mstari wa 19. Basi kuhani mkuu akamuuliza Yesu habari za wanafunzi wake na habari za mafundisho yake. Yesu akamjibu, mimi nimesema na ulimwengu wazi wazi, siku zote nalifundisha katika sinagogi na katika hekalu wakusanyikapo Wayahudi wote, wala kwa siri mimi sikusema neno lolote. Ya nini kuniuliza mimi? Waulize wale waliosikia ni nini niliyowaambia, wao wanajua niliyoyanena. Basi aliposema hayo, mtumishi mmojawapo aliyesimama karibu alimpiga Yesu kofi.
What he did? What he did?
alifanya nini?
Alimpiga Yesu kofi.
Do you get it? So what happened to Jesus?
Kwa hiyo kilichotokea kwa Yesu kilikuwa ndani ya kifurushi chake.
It was inside his package. So he slapped Jesus. He didn't say anything, Jesus.
Hakusema chochote Yesu,
Because what happened?
kwa sababu kilichotokea
It was inside his package.
kilikuwa ndani ya kifurushi chake.
What he did, he said he slapped Jesus.
Akasema, akampiga kofi Yesu,
Our Lord and Savior,
Bwana na Mwokozi wetu, mkuu wetu, kiongozi wetu, mwalimu wetu, ambaye ni kila kitu kwetu, mfalme wetu.
our Master, our leader, our teacher, our everything, our King. And this is what he went through when he was living this world.
Hichi ndicho alichokipitia alipokuwa anaishi katika dunia hii.
See now, you are a Christian.
Ona sasa, wewe ni Mkristo, unataka nini?
What you want is all good.
Unataka mazuri tu.
Before leaving the world,
Kabla ya kuondoka hapa duniani, alisema ulimwengu huu mtakuwa na dhiki,
he said in this world, there will be tribulation. But what we be going through inside our package
lakini tutakachokuwa tunakipitia ndani ya kifurushi chetu ni kwa ajili ya utukufu, ni kwa ajili ya ukuu wetu, na si kwa ajili ya anguko letu.
is for the glory, is for our greatness, not for our falling down. Christian, they don't fall down.
Wakristo hawaanguki.
Any person who sees a Christian,
Mtu yeyote ambaye ni Mkristo
he cannot fall down.
hawezi kuanguka.
His mistake is not his falling down.
Kosa lake si anguko lake.
Why?
Kwa nini?
Because Jesus is inside him.
Kwa sababu Yesu yuko ndani yake.
Christian to fall,
Mkristo kuanguka maana yake Yesu, maana yake Yesu ameshindwa.
meaning Jesus, he fell. Because when we become born again,
Kwa sababu tunapozaliwa mara ya pili
we don't have a human strength anymore.
hatuna nguvu za kibinadamu tena.
It's a spiritual power is existing in our body.
Ni nguvu za kiroho ndizo zinadhihirika milini mwetu.
But lack of understanding, people, they may think a Christian, we are falling down.
Lakini kukosa kuelewa, watu wanaweza kudhani Wakristo tunaanguka.
As we don't fall down, we don't fall down as a Christian.
Sisi hatuanguki, hatuanguki kama Wakristo.
No matter what happened, we don't fall down.
Haijalishi nini kinatokea, hatuanguki.
Because when the day we believe in Christ, now it's no longer us existing.
Kwa sababu tangu Muamini Kristo, sasa sio sisi tena tunadhihirika.
Now it's no longer our spirit.
Sasa si roho zetu tena.
Now our spirit is led by the Spirit of God.
Sasa roho zetu zinaongozwa na Roho wa Mungu.
Now is Jesus ruling inside of us.
Sasa Yesu anatawala ndani yetu.
The weakness of our body or our situation is not the weakness of our spirit.
Udhaifu wa miili yetu au hali zetu sio udhaifu wa roho zetu.
As long Jesus is leading our spirit, is guiding our spirit, nothing can pull you down.
Kwa kuwa Yesu anaongoza roho zetu, anaongoza roho zetu, hakuna cha kuangusha.
You never see David said, I fall down.
Hatujaona mahali Daudi anasema nimeanguka.
In any circumstance, he was uplifting his holy name.
Katika hali yoyote alikuwa analitukuza jina lake takatifu.
Where he was getting strength?
Alikuwa anapata wapi nguvu?
Because the Spirit of God was inside of him.
Kwa sababu Roho wa Mungu alikuwa ndani yake,
To strengthen his spirit,
kuitia nguvu roho yake, kumkumbusha,
to remind him, to strengthen his heart, to remain focused.
kuimarisha moyo wake, abakie kwenye kusudi.
Jesus,
Yesu
he was slapped,
alipigwa kofi.
but it was his falling down.
Je, alianguka?
It was his falling down.
Ndio ilikuwa ni anguko lake.
You may be slapped with in any area.
Unaweza kapigwa kofi kwenye eneo lolote.
You may be slapped as a Christian and a believer in any area.
Unaweza kupigwa kofi kama Mkristo na muamini katika eneo lolote, kwenye eneo lolote, kiuchumi, hasira, kukataliwa, kwenye eneo lolote.
In any area. Financial, anger, rejection, in any area. But
Lakini
your faith in Christ
imani yako kwa Kristo
will make you to understand.
itakufanya uelewe
This was inside my package.
hichi kilikuwa ndani ya kifurushi changu.
He said, Jesus, why are you slapping me?
Yesu alisema, kwa nini unanipiga kofi?
Why are you slapping me? What I did?
Nimefanya nini?
What I did?
Nimefanya nini?
You are the one you ask me question.
Wewe ndiye uliyeniuliza swali na nikakwambia usiniulize mimi swali,
And I said, don't ask me question. Ask those who heard what I was teaching them.
waulize wale waliosikia nilichokuwa nafundisha.
And now I'm the one you are slapping me.
Sasa unanipiga kofi mimi.
But he realized even what happened to me,
Lakini alitambua hata hili lililonitokea
it is inside my package.
liko ndani ya kifurushi changu.
He kept confessing, I will do the will of my Father.
Akaendelea kukiri, nitayafanya mapenzi ya baba yangu.
So meaning, there are some things can come in your life
Kwa hiyo maana yake kuna vitu vinaweza kuja kwenye maisha yako kwa kusudi
purposely to remove you from the Christianity life
ili kukuondoa kwenye maisha ya Kikristo
if you don't have a spiritual understanding.
usipokuwa na uelewa wa kiroho.
Things can come in your life
Kuna vitu vinaweza kuja kwenye maisha yako
if you don't understand.
usipovielewa, usipovielewa utajikuta umeondolewa
If you don't understand, you find yourself you are out from the Christianity life.
katika maisha ya Kikristo.
But if you understand, you give God glory.
Lakini ukielewa utampa Mungu utukufu.
This is inside my package.
Hichi kimo ndani ya kifurushi changu, na utabakia kwenye kusudi.
And you remain focused. When the spirit of man is out of his body,
Roho ya mwanadamu inapotoka katika mwili wake, tunasemaje?
what are we saying? He died.
Amefariki.
He died.
Amefariki.
Who he died?
Nani aliyefariki?
But at the same time, you are hearing two language.
Lakini wakati huo huo unazisikia lugha mbili.
Here they're saying he died.
Hapa wanasema amefariki, wakati huo huo wengine wanasema
At the same time, you will see others saying the body of so and so is in mortuary.
mwili wa fulani uko mochwari.
So meaning, this person did not die.
Kwa hiyo maana yake huyo mtu hajafa,
He is separated from his body.
ametenganishwa na mwili wake.
But you see, fulani amekufa. Lakini mwingine anasema mwili wa fulani uko sehemu fulani. Kwa kumbe yeye hayuko mle ndani. Look at it. He is separated from what? From his body.
Ametenganishwa na mwili wake.
I can't say you died. No. If I say you died, I mean you.
Nikisema umefariki na maanisha wewe.
I must have assurance that you're not long alive, you are in darkness.
Lazima nihakikishe kwamba uishi tena gizani.
Those who they are in darkness, or those who are in hell, we are saying they died.
Walio gizani au walioko jehanamu, tunasema hao wamekufa.
But if you don't have assurance, we cannot say they died.
Lakini kama huna uhakika, hatuwezi kusema wamekufa.
Whether you are a Christian or you're not a believer, we become separated from our flesh.
Iwe uwe ni Mkristo au si mwamini, tunatenganishwa na miili yetu.
Ndio maana nasikia mwili wa fulani yuko kule. Asemi fulani amekufa yuko sehemu fulani. Meaning this person, he come out from what?
Maana yake huyu mtu ametoka kwenye nini?
From his body. He reject to go out to follow the way of his body.
Kwenye mwili wake. Alikataa kufuata au kuanguka katika njia za mwili wake.
That's why others, before dying, they say, no, no, nitie fulani, nitie fulani.
Ndio maana wengine kabla ya kufa,
Do you get it? Meaning he knows what is going.
maana yake anajua kinachoendelea.
Nitie fulani, so and so and so, so and so and so.
Nitie fulani na fulani.
Okay, mwambie hivi na hivi. Why? Why? Baada ya kuachia kuandika mali na nini, after maybe 1 week you see that person passing away.
Kwa nini?
Meaning this person he knew
Maana yake huyu mtu alijua
that is going to be what? Separated from his body.
kwamba anaenda kutenganishwa na mwili wake.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu.
Meaning, when you become born again,
Maana yake unapozaliwa mara ya pili, roho yako
your spirit is going to be disconnected from your body.
inaenda kutenganishwa na mwili wako.
It's going to be connected with the Spirit of God.
Inaenda kuunganishwa na roho wa Mungu.
So it's no longer you existing in your body.
Kwa hiyo si wewe tena utakuwa unadhihirika kwenye mwili wako.
Come on. It is the Spirit of God operating, operating, holding you.
Katika roho wa Mungu akitenda kazi, akitenda kazi, akikushikilia.
Meaning your body remains a dead body.
Maana yake mwili wako unakuwa ni mwili uliokufa.
But you become the person of heaven.
Kwa hiyo na wewe unafanyika kuwa raia wa mbinguni.
When you're still alive here.
Ingawa bado unaendelea kuishi hapa.
Praise God. Hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
This is very important to our Christian.
Hili ni muhimu sana kwetu kama Wakristo.
Remember,
Kumbuka,
in God's will, we have our own package.
katika mapenzi ya Mungu tuna vifurushi vyetu.
But all in all,
Lakini yote katika yote,
if there anything we are going through
kama kuna jambo lolote tunalipitia ambalo halijatoka kwa Mungu, tunaomba.
that is not from God, we pray. We fast, we pray.
Tunafunga na kuomba.
If that thing remain there, we say, yes, this is from God.
Kama hilo jambo limeendelea kubakia hapo, tunasema sawa, hili jambo limetoka kwa Mungu.
Let your will be done.
Acha mapenzi yako yatimizwe.
You know what? There are some people
Unajua kuna baadhi ya watu
in the position,
katika nafasi zao
they are rejected because of speaking the truth.
wanakataliwa kwa sababu ya kusema kweli.
Yeah, you see someone, he was working somewhere.
Unaona mtu alikuwa anafanya kazi mahali, kwa sababu amesema ukweli,
Because he spoke the truth, he became rejected.
anakataliwa.
Why are you removing from the job? Why?
Kwa nini umeondolewa kazini?
Why?
Kwa nini?
What I did,
Nimefanya nini mnaniondoa kazini?
it was inside your package
Hilo lilikuwa ndani ya kifurushi chako
for the sake of your great future.
kwa faida ya utukufu wako mkuu ujao.
So don't regret to say, it's because I spoke the truth.
Usijute ukasema kwamba ni kwa sababu nilisema kweli.
I was supposed to lie.
Nilitakiwa niseme uongo.
Already you speak the truth.
Tayari umeshausema ukweli na tayari umeshapoteza kazi.
And already you lose the job. Even if they will accept you again,
Na hata wakikupokea tena
they cannot trust you.
hawataweza kukuamini tena,
Because they will know one thing.
kwa sababu wanajua jambo moja: wewe ni mtu wa kusema ukweli.
You are a man of speaking the truth. So sometimes when you speak the truth,
Kwa hiyo wakati mwingine kusema ukweli
you are attacking the position of others.
unakuwa unazishambulia nafasi za watu wengine.
Praise God, hallelujah. I think you get what I'm saying.
Nafikiri unapata anachokisema.
We must be shifted
Lazima tuhamishwe
and to understand completely our beautiful Christianity life.
na tuelewe hakika maisha yetu mazuri ya Kikristo.
That's why I said it's all about Jesus in everything.
Ndio maana nikasema yote ni kuhusiana na Yesu katika kila jambo.
The Bible is telling us.
Biblia inatuambia
Mambo ya Nyakati wa Pili 18 mstari wa 7 there.
Nasoma katika jina la Yesu kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 18 mstari wa 7. Neno la Mungu linasema, mfalme wa Israeli akamwambia Yehoshafati, yupo mtu mmoja ambaye tungeweza kumuuliza Bwana kwa yeye, lakini namchukia kwa sababu hanibashirii mema kamwe, ila siku zote mabaya. Naye ndiye Mikaya mwana wa Imla. Yehoshafati akasema, la, mfalme asiseme hivi.
The Bible is telling us the King Ahab,
Biblia inatuambia Mfalme Ahabu
he hated the prophet Micaiah
alimchukia nabii Mikaya kwa kusudi,
purposely because he was speaking the truth.
kwa sababu alikuwa anasema ukweli.
So the problem of Micaiah,
Kwa hiyo tatizo la Mikaya
it was speaking the truth.
ilikuwa ni kusema ukweli.
You know, we have some people in our days.
Unajua tuna watu katika nyakati zetu hizi
We think when we speak the truth,
tunadhani tunapousema ukweli
nothing we are going to go through.
hakuna tutakachokipitia.
My dear, in the same truth that you are speaking,
Mpendwa, katika ukweli huo huo unaozungumza
you have your own challenge.
una changamoto zako.
Don't say because me always I'm true man.
Usiseme kwa sababu wakati wote mimi ni mtu wa kusema ukweli, kwa sababu wakati wote nazungumza ukweli.
Always I'm speaking the truth. In the same truth that you are speaking,
Katika ukweli huo huo unaosema
you have your own package inside.
una kifurushi chako humo ndani.
So King Ahab,
Kwa hiyo mfalme Ahabu
he was hating Micaiah
alikuwa anamchukia Mikaya
because he was a man who was speaking the truth.
kwa sababu alikuwa ni mtu anayesema ukweli.
He was not petting the king.
Alikuwa hambembelezi bembelezi mfalme.
No. Always was straight.
Wakati wote alikuwa amenyooka.
But
lakini
inside the package,
ndani ya kifurushi
he was speaking the truth.
alikuwa anausema ukweli.
Still, he get the pain with his truth.
Bado alipata maumivu kutokana na ukweli wake.
So you should not complain as a Christian
Kwa hiyo usilalamike kama Mkristo
when you are going through something.
unapopitia jambo fulani.
Anything that is written in your journey,
Chochote kilichoandikwa kwenye safari yako kimeshaandikwa.
it's written. You cannot come out from it.
Hauwezi kutoka kwenye jambo hilo.
Because he's the same God yesterday,
Kwa sababu yeye ni Mungu yule yule jana, leo na milele yote.
today, and forevermore. But what you can do as a Christian,
Lakini tunachoweza kufanya kama Wakristo,
if there anything dwell in your pocket that's not from God,
kama kuna chochote kimeingia kwenye kifurushi chako ambacho hakijatoka kwa Mungu, tunakikemea.
we rebuke it. But we know one thing.
Lakini tunajua jambo moja.
Anything that God allows us will strengthen our destiny.
Chochote ambacho Mungu amekiruhusu kinaimarisha hatima zetu.
What is inside your package?
Nini kilicho ndani ya kifurushi chako?
Pray.
Omba.
God will reveal you.
Mungu atakufunulia.
One day, example, I was in the mountain prayer there.
Mfano, siku moja nilikuwa katika mlima wa maombi kule.
The place I was going was to pray.
Mahali ambapo huwa naenda kwenye maombi
In those days.
siku hizo.
Even last year, went there.
Hata mwaka uliopita nilienda.
It was 2 years. I mean, it was 2 years ago.
Ilikuwa ni kama miaka miwili iliyopita au miaka mitatu.
Or 3 years ago. I was somewhere praying.
Nilikuwa mahali fulani naomba.
Praying, praying.
Naomba, naomba.
And I saw something happen.
Nikaona jambo fulani limetokea.
I saw someone was walking somewhere.
Niliona mtu fulani akitembea mahali fulani.
He was like clambering the mountain.
Ilikuwa ni kama anapanda mlima.
But I did not see his picture clearly.
Lakini sikumuona vizuri.
But he was man like me.
Lakini alikuwa ni mtu kama mimi.
He was clambering the mountain.
Alikuwa anapanda mlima.
He was falling down.
Alikuwa anaanguka.
But he was standing.
Lakini alikuwa anasimama.
He was falling down.
Alikuwa anaanguka.
Standing.
Anasimama.
And I was counting his falling down.
Nilikuwa nazihesabu mara zote alizoanguka.
At the end of the day,
Na mwisho wa siku
I saw the picture coming clear.
nikaona ile picha imekuja kwa udhahiri.
I said, God, who this person?
Nikamwambia Mungu, huyu ni nani?
He said, let me show this person.
Akaniambia ngoja nikuonyeshe huyu mtu.
So there was a light surrounding that person.
Kwa hiyo kulikuwa kuna nuru imemzunguka yule mtu.
After that light to come out, I saw myself.
Baada ya ile nuru kuondoka, nikajiona ni mimi mwenyewe.
But what is this?
Nikasema hii ni nini?
Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
I remember the prophecy from my spiritual father.
Nikaukumbuka unabii kutoka kwa baba yangu wa kiroho.
There is a journey before you.
Aliniambia kuna safari mbele yako.
Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
How we together? It was 2016, yeah? 16.
Ilikuwa ni mwaka 2016.
Yes. But what I saw, it was 2018.
Lakini hilo nililiona 2018.
Look at it. You know what I'm saying? So, aha.
Nikasema kumbe
There will be some challenge in my journey.
kutakuwa na changamoto fulani fulani kwenye safari yangu.
But God will make me to finish the mountain.
Lakini Mungu atanisaidia niumalize mlima.
Because I saw after the top of the mountain that person.
Kwa sababu niliona baada ya kilele cha mlima, nikasema huyu mtu ni nani?
So that I just said, who this person? He said, do you want to know this person?
Akaniambia unataka kumfahamu mtu huyu?
He said, yes.
Nikasema ndio.
He bring the picture close.
Akaileta ile picha karibu zaidi na akaiondoa ile nuru,
He removed that light. Because that light was covering that man here up.
kwa sababu ile nuru ilikuwa imezunguka kwenye eneo la mabega na kichwani,
Yes. But I was not seeing the picture clear.
lakini sikuwa naiona picha ile vizuri.
But when he's come close, he just removed that thing.
Ilipokuja karibu akaondoa ile nuru,
I see myself.
nikajiona ni mimi mwenyewe.
Indeed, tears started dropping down.
Hakika machozi akaanza kunidondoka.
Dropping down. He said, be strong.
Akaniambia uwe imara, utaumaliza mwendo.
You will finish the race. So meaning, why I'm telling you this is because of one thing.
Kwa hiyo maana yake, kwa nini nakwambia jambo hili? Ni kwa sababu ya jambo moja.
God was preparing me
Mungu alikuwa ananiandaa
to say, even if you teach it the truth,
kwamba hata ukiufundisha ukweli, bado kwenye hiyo kweli kuna changamoto.
still in the truth there is a challenge. Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
So the same thing even in your life.
Jambo hilo hilo pia kwenye maisha yako.
Anything in your life, you must know one thing.
Chochote kwenye maisha yako lazima ujue jambo moja.
If you don't understand something,
Usipoelewa jambo fulani,
pray to God.
muombe Mungu.
God will reveal to you what is you are going through
Mungu atakufunulia unachokipitia
is from him or from devil.
kimetoka kwake au kimetoka kwa shetani.
If it's not God involved,
Kama Mungu hahusiki,
just know one thing.
fahamu jambo moja.
We have ability in the name of Jesus to rebuke any kind of the trap of the enemy.
Tuna uwezo katika ulimwengu, katika jina la Yesu kukemea chochote ambacho ni mtego wa shetani.
But if there is something we are going through is inside our package,
Lakini kama tuna jambo ambalo tunalipitia ambalo limo ndani ya kifurushi chetu, utukufu umrudie Yesu.
all glory belongs to Jesus. What Jesus is said to Lazarus.
Yesu alimwambia nini Lazaro
What he said to those people in the days of Lazarus
katika siku zile za Lazaro alipokufa?
when he died? What he said?
Alisema nini?
He said, what happened is for God's glory.
Alisema hichi kilichotokea ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
He said it.
Ndivyo alivyosema.
It's for what? Eh? It's for what? See what happened. It's for God's glory.
Ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
He wanted God himself to show his greatness.
Mungu mwenyewe alitaka kuufunua ukuu wake,
That he can raise the dead people.
kwamba anaweza kuwafufua waliokufa
And to confirm, or maybe to confirm to the people that I am from God.
na kuwadhibitishia watu kwamba mimi nimetoka kwa Mungu.
Just check. Hata mauti ilikuwa kwenye fungu la safari ya Lazaro.
Angalia.
Hata mauti. Yaani amekufa ili Mungu ajitukuze. Do you get it? How about you? How about you?
Vipi wewe?
How about you?
Vipi wewe?
Continue there.
Endelea.
Verse 20
Mstari wa 20
up to 27 there.
hadi wa 27.
So you can get something that
Ili unaweza kupata kitu fulani.
as a Christian we think
Kwamba kama Mkristo tunafikiri
if we stand in truth, we cannot go through anything.
tukisimamia kweli hatuwezi kupitia chochote.
No, it is lying.
Hapana. Huo ni uongo.
Because Jesus, he was speaking the truth only.
Kwa sababu Yesu alikuwa anausema ukweli peke yake,
But he went through what? Pain.
lakini alipitia maumivu.
Read it.
Kitabu cha Mambo ya Nyakati mlango wa 18 mstari wa 20. Neno la Mungu linasema, akatoka pepo akasimama mbele za Bwana akasema, mimi nitamdanganya. Bwana akamwambia, jinsi gani? Akasema, nitaondoka na kuwa pepo wa uongo vinywani mwa manabii wake wote. Akasema, utamdanganya na kudiriki pia, ondoka ukafanye hivyo. Basi sasa angalia, Bwana ametia pepo wa uongo vinywani mwa manabii wake hawa, naye Bwana amenena mabaya juu yako. Ndipo akakaribia Zedekia mwana wa Kenaana, akampiga Mikaya kofi la shavu, akasema.
Do you get it? This is what happened.
Ona kilichotokea.
Because Micaiah, he was telling the king the truth.
Kwa sababu Mikaya alikuwa anamwambia mfalme ukweli.
I see what he received.
Ona alichokipokea.
But what happened?
Lakini kilichotokea
It was inside his package.
kilikuwa ndani ya kifurushi chake.
I continue.
Ndipo akakaribia Zedekia mwana wa Kenaana, akampiga Mikaya kofi la shavu, akasema, alitokaje kwangu roho ya Bwana ili aseme na wewe? Mikaya akasema, angalia, utaona siku ile utakapoingia katika chumba cha ndani ili ujifiche. Mfalme wa Israeli akasema, mchukueni Mikaya mkamrudishe kwa Amoni mkuu wa mji na kwa Yoashi mwana wa mfalme, mkaseme, Bwana asema hivi, mtieni huyu gerezani, mkamlishe chakula cha shida na maji ya shida, hata nitakaporudi kwa amani. Mikaya akasema, ukirudi kabisa kwa amani, Bwana hakusema kwa mimi.
Praise God, hallelujah.
Akasema, sikieni enyi watu wote.
Praise God, hallelujah. Do you see it? They put him, Micaiah, in jail because of speaking the truth.
Walimweka Mikaya gerezani kwa sababu ya kusema ukweli.
He said, God has said so and so and so and so.
Mungu amesema hivi na hivi na hivi na hivi.
They slap him.
Wakampiga kofi.
I cannot tell you what I saw.
Sitabadilisha nilichokiona.
If king, you will go there
Kama mfalme utaenda
and you will come here safely, I am not from God.
na ukarudi ukiwa salama, mimi sijatoka kwa Mungu.
He said it.
Akasema hivyo.
Do whatever you do.
Fanya chochote unachoweza kufanya.
Put me in jail.
Niweke gerezani, lakini nina uhakika
But I have assurance with what God he told me about you.
na hichi ambacho Mungu ameniambia kukuhusu.
But what the King Ahab he lose?
Lakini mfalme Ahabu alipoteza nini?
Wisdom.
Ni hekima.
Wisdom.
Hekima.
Because he wanted the people who speak good about him.
Kwa sababu alitaka watu watakaomwambia mambo mazuri kwake.
Good, good, good. Most of people speak good only about you. They may be danger more than those who they are collecting.
Watu wengi watu wanaokuambia mambo mazuri tu kwako wanaweza kuwa ni watu hatari zaidi kwako.
Love the people who collect you.
Wapende zaidi watu wanaokusahihisha.
King Ahab, he went there, he died.
Mfalme Ahabu alienda na akafa.
When you have a spiritual father,
Unapokuwa na baba wa kiroho, ameona jambo na anakwambia uwe makini, uwe makini.
he saw something. He's telling you, be careful, be careful. Choose to be, to follow.
Wewe chagua kufuata hilo.
This is what happened
Ndicho kilichotokea kwa mfalme Ahabu.
to King Ahab. He wanted the people who they will tell him, you are going to win, to win, to win, to win.
Alitaka watu watakaomwambia unaenda kushinda, unaenda kushinda, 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 kushinda.
Because they were afraid.
Kwa sababu walikuwa wanaogopa.
They were afraid of him.
Walikuwa wanamwogopa.
But Micaiah said, no, I love you, my king.
Lakini Mikaya akasema, hapana, ninakupenda mfalme, lakini ninachokiona unaenda kufa.
But what I'm seeing, you are going to die. Me?
Mimi,
You people took Micaiah, put in jail.
ninyi watu mchukueni Mikaya mumweke gerezani.
Me?
Mimi naenda kufa.
I'm going to die. What happened?
Sasa nini kilichotokea?
He died. When you go there to the end, you see there die.
Tukiona mpaka pale mwisho tunaona kwamba alikufa.
We have the people that are around us.
Kuna watu ambao wametuzunguka,
When they are telling us the truth,
wanapotuambia ukweli
we reject them.
tunawapinga.
We want to be very close to people who just pet us.
Tunataka kuwa karibu na watu ambao wanatubembeleza bembeleza,
They are putting us in darkness.
wanatuweka gizani,
Because a man cannot be perfect.
kwa sababu mwanadamu hawezi kuwa mkamilifu
And you cannot see you are wrong.
na huwezi kuyaona makosa yako.
You cannot see you are wrong.
Huwezi kuyaona makosa yako.
So some things don't need prayer, need someone to tell you the truth. Because we are living afresh.
Kuna vitu havihitaji maombi, vinahitaji mtu wa kuambia ukweli.
Labda unaweza kafika tu, labda nimekaa, labda niko Kibaha kule shamba, nimetoka mle ndani, nimevaa kibukta cha jeans kinafika humu. Na singlet. Natoka zangu nje pale. You know what I'm saying? You know what I'm saying? Daddy, umependeza. You come tell me. Na sasa daddy umekuwa kijana sasa. Hapo safi kabisa hapo. Sio kila siku unavaa tu mapensi makubwa yana mifuko huku, kama unaweka mabomu huku makombati. No, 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 no. Wakati mwingine you need to look young. No. And then you are laughing. No, don't do that.
Kwa sababu huwezi kufika tu mimi nimevaa pensi ya jeans imefika humu juu, na singi natoka zangu pale nje, alafu nasema tutamuombea mpaka aache. It's a lie.
Ni uongo huo.
It's a lie.
Huo ni uongo.
Tunamuombea mpaka aache kuvaa pensi ya kufika juu humu aache. No, it's lying.
Huo ni uongo.
There are some things that need to tell the truth.
Kuna vitu vinahitaji uambiwe ukweli.
Advice. Daddy, because of your position,
Baba, kwa sababu ya nafasi yako,
you are a picture to us.
wewe ni picha mbele yetu.
This is not good for you.
Jambo hili si jema kwako.
Utafunga afu unashangaa mimi unapofunga unazidi kuvaa natoka na boxer kabisa. You will fast, you fast, unafika tu unatoka na boxer kabisa. Ya mistari mistari niko pale niko nje pale namna hii. Sasa you are wondering.
Sasa unashangaa.
I was fasting.
Nilikuwa kwenye mfungo.
We fasted.
Tumefunga.
Now it's coming up with a boxer now.
Sasa ametoka nje na boxer kabisa.
Basi ameshindikana. Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
So it's very important to us.
Kwa hiyo ni la muhimu sana kwetu.
Very important
La muhimu sana
to understand whether we speak truth, whether we do good.
iwe tumeongea chema au tumefanya chema, fahamu jambo moja.
Know one thing. In every challenge, let us stand in what we believe.
Katika changamoto yoyote acha tusimamie tunachokiamini.
That's why when King Ahab,
Ndio maana pale ambapo mfalme Ahabu
he started against
aliposimama kinyume na Mikaya,
Micaiah, what happened?
nini kilichotokea?
Micaiah said, put me in jail.
Akasema Mikaya akawekwa gerezani.
Put me in jail.
Mwekeni gerezani.
Still they took him
Bado wakamchukua kumpeleka gerezani.
to put in jail. He said, King, if you go there, you come safely.
Akasema tena, mfalme, ukienda na kurudi salama,
It's not the God who spoke to me.
si Mungu aliyesema nami.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Asa baada, can you continue but alisema kwamba baada nini walipomchukua kumpeleka gerezani, what he said.
Unaweza kaendelea pale.
Mstari wa 25. Mfalme wa Israeli akasema, mchukueni Mikaya mkamrudishe kwa Amoni mkuu wa mji na kwa Yoashi mwana wa mfalme, mkaseme mfalme asema hivi, mtieni huyu gerezani, mkamlishe chakula cha shida na maji ya shida, hata nitakaporudi kwa amani.
Continue.
Mikaya akasema,
Do you get it? After King Ahab to say put in jail,
Baada ya mfalme Ahabu kusema mchukueni huyu mtu mwekeni gerezani,
still Micaiah started talking.
bado Mikaya akaendelea kuongea, naenda gerezani, lakini sikieni maneno haya, ukirudi salama, Mungu hakusema nami.
I'm going to jail. But hear this word. If you come back safely, it's not God spoke to me. Do you get it?
Unalipata hilo?
So King Ahab is thought Micaiah just said, King, he said, no, no, no.
Mfalme Ahabu alifikiri kwamba Mikaya atatetemeka.
He said, if you go there and you come safely, it's not the God who spoke to me.
Akasema ukienda na ukarudi salama, si Mungu aliyesema nami.
Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
So he went through the situation because of speaking the truth.
Kwa hiyo alipitia hali ile kwa sababu ya kusema ukweli.
But he refused to run away
Lakini alikataa
from the situation.
kuikimbia ile hali.
He refused
Alikataa
to run away from that situation.
kuikimbia ile hali.
Remember,
Kumbuka,
everything that is inside our package
kila kilicho ndani ya kifurushi chetu ni kwa ajili ya mema.
is for good. If you're a Christian, it's for good.
Kama wewe ni Mkristo, ni kwa ajili ya mema.
It may look embarrassment
Inaweza kuonekana kwamba inakudhalilisha
in the eyes of people,
kwenye macho ya watu, lakini mbele za Mungu ndiyo nguvu zako.
but before God is your strength. Everyone and anyone reject Micaiah,
Kila mmoja aliyempinga Mikaya,
he find the death in his own way.
alikutana na mauti kwenye njia yake.
Praise God, hallelujah. Let us trust God.
Tumwamini Mungu.
Let us trust God
Acha tumwamini Mungu
in every circumstance.
katika hali yoyote.
Let us believe in everything we are doing
Acha tuamini kwamba katika kila tunachokifanya kwa Mungu
to God cannot be wasted.
hakiwezi kupotea.
If you are doing to the true God,
Kama unafanya kwa Mungu wa kweli, kinawezaje kupotea?
how can it be wasted? No way it can be wasted.
Hakiwezi kupotea.
Make God to be your solution
Mfanye Mungu kuwa suluhisho
in everything.
katika kila kitu.
Love the truth, even if you don't see the fruit at your own time.
Ipende kweli hata kama hutayaona matunda kwa wakati wako mwenyewe.
Remember, your future is very bright.
Lakini kumbuka, hatima yako ni njema mno.
Love the truth.
Ipende kweli.
Love the truth.
Ipende kweli.
Even if you don't see the fruit at your own time,
Hata kama hutaona matunda kwa wakati wako, lakini hatima yako ni njema mno.
but your future is very bright. Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
I'm saying it because I have experience.
Ninasema kwa sababu nina uzoefu.
I have seen the result of the truth.
Nimeona matokeo ya kweli.
I have seen it.
Nimeyaona.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
I've seen it.
Nimeyaona.
I suppose to be a good business prophet
Nilipaswa kuwa nabii mzuri mfanyabiashara kwa sababu ni kijana mdogo.
because I'm a young. I supposed to be a good business prophet
Nilipaswa kuwa nabii mfanyabiashara mzuri hapa katika kanisa hili.
here in this church. But I said,
Lakini nikasema
the children of God need the truth of the word of God.
watoto wa Mungu wanahitaji kweli ya neno la Mungu tu
Done. Done.
peke yake na sio kitu kingine.
Nothing else. Until now, my heart is very joyful.
Mpaka sasa moyo wangu una furaha mno.
And the challenge, it's a bridge to go the place I'm going.
Na changamoto ndio daraja la kuelekea kule nakoenda.
You know one thing, if you're a Christian, even if somebody, he may speak whatever you speak about your life,
Unajua jambo moja, kama wewe ni Mkristo, hata kama kuna mtu atasema chochote anachoweza kusema kwa habari ya maisha yako, Mungu unayemtumikia
the God whom you save, he will review them one day.
atawafunulia siku moja
That it is me, I'm living this woman.
kwamba mimi ndiye naishi ndani ya huyu mwanamke.
Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
Enjoy to walk in God's will.
Furahia kutembea kwenye mapenzi ya Mungu.
Remember, you have your own package, but it's for good.
Kumbuka, una kifurushi chako mwenyewe, lakini kwa ajili ya mema.
Remember the greatness of Job.
Kumbuka ukuu wa Ayubu.
He was a man who praised and loved God.
Ni mtu aliyekuwa anampendeza na kumpenda Mungu, lakini
But he has his own package.
alikuwa na kifurushi chake,
Good and bad
chema na kibaya
inside his package.
ndani ya kifurushi chake, lakini mwisho wake ukawa wa utukufu.
But his end become glory. The same thing to us as a Christian.
Hivyo ndivyo ilivyo na kwetu kama Wakristo.
Yes, because don't understand, that's why it is very easy
Ndio, kwa sababu hatuelewi, ndio maana ni rahisi sana kulalamika, kwa sababu tu wanadamu
to complain, because we are human beings and we are not out from a human being.
na hatupo nje ya wanadamu.
Glory belongs to God.
Utukufu ni wa Mungu.
Because of this message, I know you are going to be a prayer warrior.
Kwa sababu ya ujumbe huu, ninaamini unaenda kuwa shujaa wa maombi.
A prayer warrior to check, to screen in your journey
Shujaa wa maombi ili kuchunguza katika safari yako kama unachokipitia kimetoka kwa Mungu au ni kinatokana na ulimwengu wa giza.
if what you are going through is from God or is the cause of darkness. I mean, for example, there may be two people who has money here.
Namaanisha kwa mfano, naomba watu wawili. Mwenye nani ana hela, ana fedha hapa?
Who has the money?
Nani ana fedha?
Okay, can I see you, money? You.
Njoo we binti.
Yes.
Ndio.
Stand up here. Money.
Shika hizi fedha.
Just hold this money.
Shikilia hizi fedha.
Yes. You another man. Odo, can you come? Stand up here. Do you get it?
Unaona?
This woman here,
Huyu mwanamke hapa
maybe she was seeking something.
labda alikuwa anatafuta kitu fulani,
Or God to give her a breakthrough.
au Mungu ampe upenyo, upenyo wa kiuchumi.
Financial breakthrough. But go close.
Lakini
Go.
nenda, simama.
Stops. Do you get it? When he looked this side, he saw this money.
Akiangalia upande huu anaziona hizi fedha,
And when he looked left side, he saw a man holding money at the time.
na akiangalia upande wa kushoto anamwona mtu ameshika fedha.
But because of the desire
Lakini kwa sababu ya matamanio
of his body, Because the situation that he's going through.
ya mwili wake, kwa sababu ya hali anayopitia,
Because the desire of his heart, because the thing, something that is going through.
kwa sababu ya matamanio ya moyo wake na ile hali anayopitia.
Praise God here. If she cannot pray,
Kama hataomba,
obvious, she will go there.
ni wazi kabisa ataelekea upande huu.
You know what I'm saying?
Unaelewa ninachokisema?
She go where? She go there. If you have the need, where you will go?
Ukiwa na mahitaji utaelekea upande upi?
Can you go there and take?
Nenda uchukue.
Do you get it? So what makes her to go there?
Kwa hiyo nini kimemsababisha aende upande huu?
The level of his need.
Ni kiwango cha mahitaji yake.
But you see, that place is devil.
Lakini utakuta kwamba upande huu yuko shetani.
Oh, yes, it's a devil giving money.
Ni shetani ndio amempa fedha.
So this money will buy her.
Kwa hiyo hizi fedha zitamnunua,
Will buy her life, her soul.
zitayanunua maisha yake, nafsi yake.
But if he allowed the Spirit of God to lead,
Lakini kama atamruhusu Roho wa Mungu amuongoze,
he will lead to this person.
angemuongoza kwa huyu mtu hapa.
Even though it look at a little money,
Ingawa inaonekana ni fedha kidogo,
but this money first can satisfy his heart, can bring peace in his heart.
lakini hizi fedha kwanza zitauridhisha moyo wake na kumpa amani moyoni mwake.
Even though he have many needs, but this money will bring happy.
Ingawa na mahitaji mengi, lakini hizi fedha zitamletea furaha.
But this big money will bring still pain.
Lakini hizi fedha nyingi zitaendelea kumletea maumivu.
You have money, but you have pain at the same time.
Una fedha na una maumivu pia kwa wakati huo huo mmoja.
You have money and you have pain at the same time.
Una fedha na bado una maumivu kwa wakati huo huo.
Do you get it? So what makes to go this light place?
Kwa nini kimemsababisha aende upande huu?
He just checking the situation that's going through.
Ameiangalia hali anayoipitia.
I'm not supposed to go this thing.
Je, nilipaswa kupitia jambo hili?
No.
Hapana.
So as a Christian, we go hurry to check the easy way of a breakthrough
Kwa hiyo kama Mkristo tunaenda haraka kutafuta njia nyepesi ya kupata mpenyo bila kujua katika njia nyepesi
without knowing in the easy way, it will be the way of darkness.
inaweza kuwa ni njia ya giza.
But when we pray in our need,
Lakini tunapoomba kwenye mahitaji yetu,
we may see two people standing in front of us.
tunaweza kuwaona watu wawili wamesimama mbele yetu
And all of them, they hold money.
na wote wameshikilia fedha,
They wear white garments.
wamevaa mavazi meupe.
So you don't know who is devil, who is angel.
Kwa hiyo haujui yupi ni malaika na yupi ni shetani,
You don't know. Because even devil can come with a light.
kwa sababu hata shetani anaweza kaja kama nuru.
Because devil is a fallen angel.
Ni malaika aliyetupwa.
Look at it. God did not remove his clothes.
Mungu hakuliondoa vazi lake.
No, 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 no.
Hapana.
No. God, when he was chasing out devil,
Mungu alipomfukuza shetani hakuliondoa vazi lake.
he did not remove his clothes. So still he have.
Kwa hiyo bado analo.
He can appear to you like the light angel.
Anaweza akakutokea kama malaika wa nuru.
So to know this is devil, it take, no matter how money you hold,
Kwa hiyo kutambua kwamba huyu ni shetani, haijalishi ameshika fedha kiasi gani,
it will take you to pray.
inakuhitaji uombe.
If you pray, if you pray,
Ukiomba, ukiomba,
you will see if devil you want to give you his money,
utaona shetani akitaka kukupa fedha yake, anashindwa kukufikia.
he failed to reach to you. He fell because there will be a power surrounding you.
Anashindwa kwa sababu kutakuwa na nguvu imekuzunguka.
But the angel from God will give you.
Lakini malaika kutoka kwa Mungu atakupa.
This is the thing that we are going through in our days.
Hili ndio jambo tunalolipitia katika siku zetu hizi.
Praise God, hallelujah. Okay, fine. Thank you.
Nashukuru.
Thank you, thank you, thank you.
Nashukuru, nashukuru.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
The same thing in our life.
Jambo hilo hilo katika maisha yetu, kwenye maisha yetu linatokea sasa.
In our life. It's happening now. It's happening now.
Linatokea sasa.
It's happening now.
Linatokea sasa.
We are following the things because of our situation.
Tunafuata vitu kutokana na hali zetu.
It's something. The same thing.
Jambo hilo hilo.
Come, Elijah, stand here. Can I see you there? This one. That one. Come, you lady, come here. Maybe this is a woman.
Labda huyu ni mwanamke
What I'm saying? Yani amekuwa na shauku. He want to be married.
anataka kuolewa.
That's what he needs.
Hicho ndicho anachohitaji.
He don't need anything.
Hahitaji kitu kingine chochote.
He's fasting and praying.
Anafunga na kuomba.
Fasting and praying.
Anafunga na kuomba.
At the same time.
Wakati huo huo.
Come close.
Sogea mbele kidogo.
He saw the two people.
Anaona watu wawili.
They are appearing in front of him.
Wametokea mbele yake.
Praise. I think this man,
Nafikiri huyu mwanaume huyu, kwa sababu ni mnene mnene,
because he's fat, fat, na ana kitambi, obvious, utake hata kama amevaa shati hajavaa hajachomekea, lakini hapa hela ipo. Very easy. Ndio bwana kavaa smart, lakini vijana wanasumbua hao vijana hao. You see automatically going to this person.
Ataenda kwa huyu mtu.
Even if this person is not from God.
Hata kama huyu hajatoka kwa Mungu.
Why? The way he is.
Kwa nini?
Amevaa kawaida, asema wenye hela huwa hawavagi, hawacomplicate mavazi.
Jinsi alivyo.
Wenye nini? Wa nini? Ehe. Ila wasio na hela ndio. So to look like they have.
Ili waonekane kana kwamba wanazo.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, hallelujah.
So automatically, kind of this woman, if they will appear these people,
Kwa hiyo moja kwa moja, kama mbele ya huyu mwanamke watatokea watu hao wawili, Ni wazi.
obvious. Hata nilikuwa watu wengine akisema this one. Yeah. Kwanza safi, giant, calmness, safi kabisa. Huyu hata kama hajavaa hajachomekea, lakini huyu anaonekana tu hii afya hii ni ya hela. Utaki hata mtu akwambie tu kwamba hauwezi kuwa na mwili kama huu bila kuwa na hela. This is normal thing. But what makes her to select?
Lakini nini kinamsababisha achague?
Her desperate.
Shauku yake.
This is why we are seeing the situation falling down of Christianity women. Christianity women.
Hili ndilo anguko la wanawake wa Kikristo.
They're falling down because of their desire.
Ndio anguko lao kwa sababu ya matamanio yao.
So Mungu akamleta kama huyu hapa akamleta akasema no, no, no. This is not the man I wanted.
Huyu sio mwanaume niliyekuwa namtaka.
I wanted no, no, no.
Hapana.
This one.
Namtaka huyu.
Praise God, hallelujah. Are we together? Very important.
Ni muhimu sana.
Na mwingine akakaa akaangalia, anayeangalia mavazi akasema, if this person is not from God,
Kama huyu mtu hajatoka kwa Mungu, kama huyu ametoka kwa Mungu, kama huyu ametoka kwa Mungu, na huyu ametoka kwa Mungu,
if this is from God, oh, this is not from God, this is from God, what do we do?
Tunafanyaje?
Akiangalia anasema huyu bwana kachoka huyu. Shati zenyewe kiangalia suruali. Yes, you must have a smart boy like this.
Inatakiwa uwe na kijana mtanashati kama huyu.
So you're looking smart.
Kwa hiyo unaangalia utanashati.
But if you fast, if she fasts and pray,
Lakini akifunga na kuomba, akifunga na kuomba,
fast and pray, I'm seeing these people appearing to me.
Na waona hao watu wanatokea mbele yangu.
You see the person from darkness disappearing.
Utamwona yule ambaye ametokea gizani akitoweka.
Okay, fine. You can have your seat.
Sawa, mnaweza kuketi.
Praise God. Hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
What the meaning of this message?
Nini maana ya ujumbe huu?
Anything can happen in your journey.
Chochote kinaweza kutokea kwenye safari yako.
But when we pray, we know what is God's will.
Lakini utakapoomba, utayatambua mapenzi ya Mungu.
When we pray, we know exactly
Utakapoomba, utajua kwa usahihi
who he was inside your package.
ni nani aliye ndani ya kifurushi chako.
Out of it, it is pain.
Tofauti na hivyo, ni maumivu.
It is pain.
Ni maumivu.
You see yourself Mary after Mary, Mary after Mary, Mary after Mary, Mary after Mary, Mary after Mary.
Utajikuta ni ndoa baada ya ndoa, ndoa baada ya ndoa, ndoa baada ya ndoa.
Why?
Kwa nini?
Because you allow the desperation to lead you.
Umeruhusu shauku yako ikuongoze.
God loves you so much.
Mungu anakupenda sana.
Remember one thing.
Kumbuka jambo moja.
Take this message.
Chukua ujumbe huu.
It's for your own uplifting.
Ni kwa sababu ya kuinuliwa kwako.
Stand up.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.